Naam, wafuatiliaji wa chaneli hii, kama hujasubscribe basi subscribe ili uje kuwa kwanza kupata habari zetu news kabisa kwa haraka na mapema zaidi. Matumaini yangu mpenzi wangu mtazamaji wa chaneli hii na msikilizaji yu salama kabisa, mzima wa afya. Leo nakuletea taarifa mpya kabisa ambayo haijawahi kutokea hapa nchini Tanzania. Hii inamhusu Haji Sunday Manara pamoja na msanii wa Bongo Flava Harmonize. Haji Manara bwana ameweza kumwalika Harmonize kushiriki katika chakula cha mchana siku ya Jumatano tarehe 13 mwezi huu wa pili. Kwenye mwaliko huo Haji Sunday Manara pia ameweza kumwalika msanii wa Bongo Flava mwingine hapa nchini Tanzania, au msanii namba moja kabisa wa Bongo Flava Diamond Platnumz, naye pia aweze kushiriki chakula cha mchana siku hiyo hiyo ya Jumatano tarehe 13 mwezi huu wa pili. Hicho chakula kinatarajiwa kwenda kula Haji Sunday Manara na wasanii hawa wa Bongo Flava wakubwa kabisa pale katika hospitali ya Ocean Road Dar es Salaam kwa ajili ya kuwapa faraja wagonjwa waliopo kwenye hiyo hospitali na kuweza kuwasaidia msaada kwa namna moja ama nyingine, kwa namna ambavyo uwezo wao utakapofikia, ili kuweza kurudisha fadhila kwa wananchi wa Tanzania au kwa wagonjwa waliopo kwenye hospitali hiyo. Haji Manara alionekanika akizungumzia hayo pale alipokutana na msanii Harmonize na kumuomba kwamba akiwa na muda siku ya Jumatano tarehe 13 na akiwa Dar es Salaam hii, basi anamuomba kwa nguvu na mali yoyote kwa uwezo wake aweze kushiriki chakula hicho cha mchana kwa pamoja ili kuwapa faraja wagonjwa waliopo hapo. Pia amemtumia message na ujumbe Harmonize Diamond Platnumz na yeye pia aweze kushiriki chakula hicho cha mchana na wagonjwa hao katika hospitali hiyo ya Ocean Road. Kikubwa watu wanapojaribu kujiuliza na kujaribu kujadili, je, Haji Sunday Manara ana lengo gani hasa la kumwalika Harmonize pamoja na Diamond Platnumz kwenye siku hiyo ya Jumatano katika hospitali hiyo? Lakini za ndani kabisa inasemekana kwamba Haji Sunday Manara ana lengo la kuja kuwakutanisha wasanii hao wawili ili aweze kujaribu kuzitoa tofauti zao au changamoto zao ambazo walizokuwepo nazo, ili waweze kuishi kama zamani kipindi walivyokuwepo katika Wasafi Label. Waliishi kwa amani, waliishi kwa upendo, lakini baada ya msanii Harmonize kuweza kutoka pale WCB, basi kumekuwa hakuna maelewano, kifupi hawana mawasiliano ya namna yeyote. Kwa hiyo Haji Sunday Manara ametumia hiyo njia, ametumia hiyo fursa ili kuweza kuwakutanisha, na anaamini ataweza kuwashawishi wasanii wote wawili wakarudi wakaelewana na wakawa kitu kimoja, na maisha ya mziki yakaendelea kwa amani na upendo zaidi. Na hiyo tutasubiri hadi siku ya Jumatano tuone, je, Haji Sunday Manara ataweza kulifanikisha hilo jambo, ataweza kuwakutanisha wasanii hao wawili, na je, tofauti zao ataweza kuzimaliza kwa kiwango gani katika siku hiyo watakayokutana ya kula chakula cha mchana na wagonjwa walikuwepo katika hospitali hiyo ya Ocean Road iliyopo hapo Dar es Salaam. Wewe na mimi mtazamaji, unaonaje hili swala ambalo anataka kulifanya Haji Sunday Manara? Kama ni sahihi au sio sahihi, basi shusha comment hapo chini ili tuone maoni yako na mawazo yangu yanaenda vipi, ili kwa ajili ya kukuza mziki wetu wa Bongo Flava hapa nchini Tanzania. Na kama hujasubscribe basi subscribe ili uje kuwa wa kwanza kupata makala zetu. Asante kwa kunisikiliza na niwatakie siku njema.